Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja yameweza kurejelewa rasmi hii leo, ambapo kamati ya upande wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza wameweza kukutana katika eneo la Bomas, ambapo wameweza kufanya mkutano wa kuweza kusikiza mapendekezo ambayo yaliweza kuwasilishwa na mashirika ya kijamii na Wakenya, ambayo baadhi ya mapendekezo ambayo yaliweza kuwasilishwa ni kuweza kuangazia kwa undani yale mambo ambayo maafisa wa polisi walikuwa wanafanya wakati ambapo walikuwa wanawadhibiti Wakenya wakati wa maandamano. Inasemekana kwamba mazungumzo hayo yamesalia na siku 42 pekee, ambapo kamati hiyo inafaa iweze kumaliza masuala hayo mara moja ili mazungumzo rasmi yaweze kung'oa nanga kwa minajili ya upatanishi baina ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Na siku ya leo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kuongoza timu yake ya Azimio la Umoja kuweza kushiriki mazungumzo ya leo, wakati ambapo upande wa Kenya Kwanza umeweza kuongozwa na gavana wa Embu, namzungumzia Cecily Mbarire, ambapo ameweza kufanya mazungumzo kuhusiana na kuweka mikakati ya kuweza kuendeleza mazungumzo hayo kwa njia njema. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yanavyoonekana ni kwamba huenda yakazaa matunda, lakini bado naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba haoni haja ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja.